Yetu tupate taarifa kwa muktasari.
Wakenya watakiwa kuwaheshimu maafisa wa polisi na kutoa kejeli.
We must also, as citizens, respect, support, and work with our security agencies as they discharge that responsibility.
Serikali za kaunti zatarajiwa kupokea mgao wao uliochelewa wiki ijayo.
Have a way of bridging the gap between the viewpoints by the Council of Governors and the Controller of Budget to make sure that we assist both institutions, the COB and the COG, to deliver on their mandate. No institution has a right to frustrate the other.
Washukiwa wanne wazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kangundo kwa madai ya kuiba simu na pesa takriban milioni 1.
Complainant in this matter still also informed the probation officers how much he feared for his life. They are also contained in the probation report. In his own letter, he said the same thing. I think that would be point 4. He stated how he feared that he would be harmed once the accused persons secured their release.
Na Wakenya washauriwa kula mboga kwa wingi msimu huu wa Krismasi.
Hapa Mombasa tunaangazia sana county, sub county zote na tunahimiza watu wakule mboga kwa wingi. Na ukiangalia katika taifa ya Kenya tunatazamia kufikia watu milioni 4.7 kwa ujumbe wa kula mboga na
Na mtazamaji wangu, taarifa tulizokuandalia siku ya leo ikiwemo taarifa ya usalama wa taifa ikiambatana na taarifa ya mgao wa kaunti pamoja na taarifa washukiwa wa wizi kizimbani. Mie ni wako Sebastian Maria, leo hii ninaye sako kwa bako Priscilla Mwangi. 0782705705, nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu, nami nitakuwa natendea haki jumbe moja baada ya nyingine kwa kuisoma. Tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook tunapatikana kama Undugu TV Kenya. Karibu nikujuze. Rais William Ruto amewataka Wakenya kuwaunga mkono maafisa wa polisi, kuwaheshimu na kutoa kejeli, akisisitiza kuwa lazima kuwepo na usalama nchini ili kufanikisha maendeleo yoyote nchini. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja akibaini kuwa wanawapa maafisa wa polisi mafunzo ili waweze kushirikiana na Wakenya vyema.
This country must be secured. All other things, all other engagements, any other progress cannot happen unless we have peace, we have security, we have stability. On the other hand, we must also, as citizens, respect, support, and work with our security agencies as they discharge that responsibility. It cannot be the case that while our security men and women are doing their utmost, they are being attacked, they are being vilified, they have no support. It cannot work. We have to strike a balance as the police and other security agencies discharge their responsibility, citizens on their part. We must live in accordance with the rule of law. We must respect the police. We must work with the police, support the police so that they can protect our assets, they can protect life, and they can protect our stability.
In the spirit of community policing, we are appreciative that all Kenyans and stakeholders have a role to play in national security. Consequently, this plan has laid out a robust strategy for collaboration with communities and development partners. Already, we have entered collaboration with the Kenya School of Government at the Huduma Centers and developed a program in customer service for training of officers To improve service delivery to the public and build the much needed trust and confidence between the public and the
Na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia magavana kuwa watapokea mgao wao uliochelewa wiki ijayo. Kwenye mkutano wake wa kwanza wa IBEC, Kindiki amewaahidi magavana kuwa watajaribu kusuluhisha mvutano ambao umekuwepo kati ya afisi ya mdhibiti wa bajeti na magavana ili pasiwe na afisi inayodhulumu nyingine. Kindiki akipendekeza kuwepo kwa uwiano pia kati ya serikali kuu na zile za kaunti ili kuondoa mvutano kama uliokuwepo wa idadi ya pesa ambazo zinapaswa kuelekea kwenye kaunti. Zablon Macharia na taarifa ile.
Kwa mara ya kwanza, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameongoza mkutano wa IBEC kama mwenyekiti mpya tangu aingie afisini. Kwenye mkutano huu, Kindiki amewaahidi magavana kuwa watajaribu kusuluhisha mvutano ambao umekuwepo kati ya afisi ya mdhibiti wa bajeti na magavana ili pasiwe na afisi yoyote inayoidhulumu nyingine.
That discussion, we must face it head on and resolve it. We cannot have a situation where counties and county governments receive money, they are unable to spend it. But on the other hand, we must insist that accountability is for all of us. And therefore, we must have a way of bridging the gap between the viewpoints by the Council of Governors and the Controller of Budget to make sure that we assist both institutions, the COB and the COG, to deliver on their mandate. No institution has a right to frustrate the other.
Na kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa kaunti, serikali za kaunti zinatarajiwa kutabasamu kuanzia wiki ijayo, ikiaminika watapokea mgao wao uliochelewa wa Novemba.
We have had an issue of timely disbursements of county resources. I am informed by the CS for the National Treasury some progress has been made. I'm told November is still outstanding, and I am also told that next week November will be sorted out so that we try and regularize the delays. I am also, the last one year, had some political implications which affected our fiscal situation, and that is in the sense that some financial instruments or fiscal instruments really that we anticipated would be passed were not passed because of violent and riotous behavior that caused death and violence in the middle of this year, leading to the withdrawal of the Finance Act 2024, and that has had its effect again on our fiscal resources.
Akiwapongeza magavana kwa kukubali mgao waliokubaliana na serikali ya kitaifa, Kindiki amependekeza kuwepo kwa uwiano na mapatano wakati ambao wanajadiliana kuhusu masuala ya ugatuzi.
Na wakati kuna tofauti za kimaoni ama maneno ambayo yanahitaji kuzungumziwa baina ya serikali kuu na serikali za kaunti ama baina ya independent offices ama zile taasisi huru ambazo ziko katika uwanja huu wa ugatuzi, tufanye kazi hiyo tukiheshimiana,
Zablon Macharia, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba washukiwa wizi eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kangundo baada ya kuiomba mahakama hiyo kupunguza bondi waliokuwa wamepewa ya shilingi milioni 5. Washukiwa hawa wameshtakiwa na shtaka la kuiba simu na takriban shilingi milioni 1, mali hii ikiwa ni ya Titus Muteti aliyekuwa akihudumu kama afisa wa serikali. Mwathiriwa huyu akihofia maisha yake iwapo washukiwa hao wataachiliwa.
Washukiwa wanne wa wizi wamefikishwa katika mahakama ya Kangundo baada ya madai ya kumuibia Titus Muteti. Washukiwa hawa na waliofikishwa mbele ya hakimu Sami Opande, wakiwemo majina Duncan Wambua, Dennis Ndolo, Wambua Kinyili na Charles Mutinda, Wameshtakiwa na mashtaka ya kumuibia Titus Muteti takriban milioni 1, simu, kadi za benki kati ya bidhaa zingine.
Nimewekwa mahakamani na mchunguzi wa hii kesi ameeleza kwamba sisi tumemtishia mlalamishi wa hii kesi ambaye ni Titus Muteti Kithika. Your Honor, on my behalf, mimi sikufanya kitu kama hicho. Ako na ujuzi wa kutosha kuelezea mahakama mlalamishi alitishiwa kivipi, alipigiwa simu ama ni mtu alienda kwake, na hiyo yuaona mchunguzi hakuelezea mahakama haswa complainant alitishiwa kivipi.
Wakili Vivian Nyangena ameitaka mahakama kutowapa washukiwa wale bondi kwani waliwatafuta washukiwa wale kwa muda mrefu baada ya wao kutorokea mafichoni. Akiongeza kuwa mwathiriwa anahofia maisha yake iwapo washukiwa hawa wataachiliwa. Wakili huyu akidokeza kuwa kisa hiki kilichompata Titus Muteti kimemshtua sana, hivyo anahofia maisha yake.
For the accused persons to be traced and arrested. It took a lot of effort for the accused persons to be traced and arrested. The complainant in this matter still also informed the probation officers how much he feared for his life. They are also contained in the probation report. In his own letter, he said the same thing. I think that would be point 4. He stated how he feared that he would be harmed once the accused persons secured their release.
Washukiwa hawa walitakiwa kutoa bondi ya shilingi milioni 5 kila mmoja, lakini waliomba mahakama kupunguza bondi hili. Mahakama ikitarajiwa kuisikiza kesi hile tena tarehe 18 mwezi Disemba.
Sasa acha nikaangalia yale mmesema, kama yanaweza badilisha, kama yanaweza ongezea uzito kwa decision yangu. Sasa yes, sir. Tarehe 18 mtaletwa kotini. If they disappear, do they really have to go back to nini? Yeah, just keep them there up to Wednesday when I make my decision. Okay?
Mary Kyalo, Undugu TV.
Muungano wa haki miliki za wasanii nchini MCSK umeilaumu serikali kwa madai ya kuzuilia malipo ya wasanii. Wasanii hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Lazarus Muli wametoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati ili wasanii wapewe pesa zao ambazo ni takriban milioni 30. Haya yamejitokeza katika hafla ya mazishi ya babake afisa mkuu mtendaji wa MCSK Ezekiel Mutua, kaunti ya Machakos. Carol Munyoki na maelezo zaidi.
Muungano unaosimamia hakimiliki za wasanii nchini umelalama kufuatia kuzuiliwa kwa malipo ya wasanii ya takriban shilingi milioni 30. Wasanii hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Lazarus Muli wametaja kuzuiliwa kwa malipo hayo kama ukiukaji wa haki za wasanii nchini, huku akitoa wito kwa Rais William Ruto kuingilia kati swala hilo ili wasanii wapate haki yao.
Tuko na challenge sababu ya serikali ambayo ni yetu ambayo imetuongoza upande wa regulations. Our regulator anatusumbua, na chanzo kikubwa cha kutusumbua ni sababu ya pesa za wasanii ambazo ziko zaidi ya milioni 300 zimekusanywa na zinaingia katika akaunti ya serikali ambayo regulator ndio anaoperate hiyo account. Kwa hivyo tungetaka rais uweze kuingililia na pesa za wasanii ambazo ziko katika akaunti za serikali zikaweze kuja tuwapatie wasanii wetu.
Lazarus aidha amewanyoshea kidole cha lawama baadhi ya viongozi serikalini anaosema wanajaribu kuingilia utendakazi wa muungano wa MCSK, akiwataka kuacha kusambaza taarifa zisizo za kweli kuhusu uongozi.
Wa muungano huo.
Tuko na waimbaji hapa na hakuna yeyote aliye na mamlaka ya kumwonyeshea kidole Mutua kwa ile kazi anayoifanya. Kwa hivyo tungetaka aheshimike, tunataka aheshimiwe, maana sisi tunamheshimu hata kama ni mfanyikazi wetu. Ulipoingia Music Copyright Society of Kenya, uliahidi wasanii kuwa mabilionea. Billions of shillings, millions of shillings, hundreds of millions ziko pahali tunajua. Pambana kabisa, tuko nyuma yako na hakuna mtu atakugusa.
Wasanii hao walitoa wito huo walipohudhuria hafla ya mazishi ya babake Ezekiel Mutua, afisa mkuu mtendaji wa MCSK katika eneo la Kabaa, Mwala, kaunti ya Machakos, ambapo mwenda zake aliombolezwa kama shujaa wa jamii aliyeipenda na kuidhamini familia yake.
He was a hero, a great pillar, a support system for many, a hard-working and a strong individual who provided for and defended everyone, especially his family. Nau was selfless and lived for others, always willing to help, especially the needy and the vulnerable. He was highly principled and stood firm for what he believed was in the general interest of everyone. Till we meet again, Nau, dance with the angels.
Caro Christopher, Undugu TV.
Ni mkono wa Mungu.
Na mtazamaji, kutokana na taarifa hiyo, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, dakika ni 18 baada ya pumziko fupi. Karibu nikujuze mengi zaidi. Bodi ya kudhibiti filamu nchini KFCB imeleta mbinu mpya za kubaini ikiwa video yaweza kutazamwa na watoto au watu wa umri wowote, almaarufu rating, ambapo mmoja ataweza kukadiria filamu zake bila kuzituma kwa KFCB. Kulingana na Pascal Opio ambaye ni mkurugenzi wa bodi hiyo, wanaodhibitiwa na sheria za KFCB sio waundaji wa filamu pekee, bali hata wanaosambaza filamu au ujumbe katika mitandao ya kijamii ama content creators. Amezungumza haya katika kaunti ya Machakos alipoongoza hafla ya kuhamasisha na kuwawezesha wasanii, waigizaji pamoja na wauzaji filamu kuhusu kanuni na sheria zinazowadhibiti. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Bodi ya kudhibiti filamu nchini KFCB wameandaa hafla ya kuhamasisha na kuwawezesha wasanii, waigizaji pamoja na wauzaji filamu kuhusu kanuni na sheria zinazowaongoza katika sekta hiyo. Hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Machakos.
We are in Machakos County.
So anything primary, even if you go to airport, you see Kenyan registered aircraft start with aircraft.
We are running a program called KAFIL. It's a program that we use to empower the creatives in the art and audiovisual sector to ensure that they do not only know the rules and regulations that govern that industry that we are all stakeholders in, but also to ensure that they are able to know how to monetize their talent so that they know how to monetize the work that they produce.
Just like cars here in Kenya. You start with K. You go to Tanzania, start with T. Uganda, something else. So that's how it is. Actually, the system is played with aircraft. When I say an aircraft, I refer to a drone. Once the plane is that drone, you video that somebody can even and say, this is the number for this
Ni hafla iliyoongozwa na Pascal Opio ambaye ni mkurugenzi wa bodi hii, akisema wanaodhibitiwa na sheria za KFCB sio waundaji wa filamu pekee, bali hata wanaosambaza filamu au ujumbe katika mitandao ya kijamii.
I come on That is purely because of security.
Content creators have assumed that it's only the big filmmakers that need to follow the regulations.
And we want also to promote the local industry.
So we are here to empower them and also to teach them and tell them, no, no, no.
Let them come, hire the drones here and use it.
The moment you are creating something that goes to the public, ideally it should be something that has been looked at and rated to be sure that what you are producing does not affect certain ages within the country.
Leave the money here to the Kenyans than they bring their own drones. So that is it. I don't know whether this is the time to take questions.
Akiongeza kuwa bodi hii inabuni mbinu mpya za kukadiria ikiwa video yaweza kutazamwa na watoto au watu wa umri wowote almaarufu video rating, ambapo mmoja ataweza kukadiria filamu zake bila kuzituma kwa KFCB.
So we have a new rating that we brought in, and these ratings and is actually meant to train. It's called self-classification. It is meant to train everybody in the audiovisual sector to be able to self-regulate. Because when you rate yourself, this new rating, when you rate yourself, you are able to cut the time that you're bringing the content to us.
Na kutokana na tozo nyingi wanaotozwa wanaotengeneza filamu na serikali, Pascal alibaini kuwa
On account of the fees that we are charging, yes, we mentioned that we are already revising the fees.
We are doing commercial operations. You don't want to comply with law You can go to our website, get the list.
It's at an advanced stage, and we intend to ensure that we reduce the fees.
You can appeal with one of them so that they will be complying all the That is also
The head of licensing here will articulate more on the areas that we are reducing the fees.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na tukiachana na hayo ni kwamba Wakenya wameshauriwa kula mboga msimu huu wa Krismasi kwa wingi ili kupunguza ukosefu wa virutubishi mwilini haswa miongoni mwa watoto. Shirika la Global Alliance kwa ushirikiano na kaunti ya Mombasa wamejitolea kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa virutubishi mwilini ili kuimarisha afya yao kwa kula mboga badala ya nyama wakati wote.
Hapa Mombasa tunaangazia sana county, sub county zote na tunahimiza watu wakule mboga kwa wingi. Na ukiangalia katika taifa ya Kenya tunatazamia kufikia watu milioni 4.7 kwa ujumbe wa kula mboga, na tunatazamia kwamba watu milioni 1.1 wataanza kula ile mboga. Na kufanya hivyo tunafanya kazi na washikadau wengi, na sana sana kuna Department of Trades katika kaunti zote, Department of Agriculture na Department za Public Health. Na hapa katika mradi tunatazama kufanya kazi na mama mboga ama tunafanya kazi na mama mboga 10,000, na katika mama mboga 10,000 tayari katika nchini Kenya tumefikia kutrain ama mama mboga 80% wa hiyo karibu 8,000 kwa sasa, na siku zijazo miezi kidogo tutaweza kufikia kutrain wote. Nikikuja Mombasa, hapa Mombasani tunafanya kazi na mama mboga 2,300 ambapo tuna train mambo ya kuangalia mambo ya chakula na kile chakula kinapaswa kuwa kiezi kinaumiza mwanadamu anapokula. Brand ambao tunaambia wananchi wasikule chakula mbaya, wakule chakula ambacho iko poa, chakula ambayo iko fiti. Na wakati wa Christmas ile chakula fiti kabisa ni chakula ambayo unakula mboga kwa wingi. Unapokula mbuzi, unapokula nyama kwa wingi, sahani yako nusu iwe ni mboga na matunda, na hiyo inasaidia katika kupunguza weight. Na kwa kweli nchini Kenya Utapata ya kwamba tuko na shida ya utapi wa mlo na mboga zinaweza punguza hii shida. Na jambo moja katika mboga, mboga ziko na madini mengi ambayo inasaidia miili yetu.
Viongozi kutoka kaunti za Embu na Narok wamewahimiza wakazi wa kaunti hizo mbili kujisajili katika bima mpya ya afya ya SHA, wakisema kuwa kujisajili ni muhimu katika kusaidia kugharamia matibabu bila shida za kifedha. Aidha, viongozi hao wamekashifu madai kuwa bima mpya haifanyi kazi vyema, wakihimiza wananchi kutosikiza semi kama hizo. Immaculate Karimi na kina cha taarifa hii.
Wito unapoendelea kutolewa kwa Wakenya kujisajili na bima ya afya ya SHA. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amewahimiza wakazi hao kujiandikisha katika mfumo mpya wa bima ya afya SHA, akisema kuwa kutasaidia sana kupunguza suala la kutegemea michango wakati wanahitaji matibabu yaliyo ya bei ya juu.
Wananchi, mumesikia hii maneno ya Social Health Authority ama SHA. Mumesikia ya kwamba tumekuwa na shida nyingi kama nchi, hasa kwa magonjwa nyingi ambayo haikuweko kama cancer, dialysis, mambo ya high blood pressure na magonjwa nyingi ambayo zimekuja. Ndiposa serikali yetu tukufu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, tulipokaa chini kama viongozi, tulionelea ya kwamba kila weekend, kila siku viongozi wanaulizwa wachange pesa kusaidia mtu ambaye ni mgonjwa ambaye yuko hospitali. Ndiposa tulipofikiria tulilete kitu ambayo inasema tusaidia wale watu wetu ambao wako chini. Inasemekana lazima uende uregister kwa SHA ili wewe pia uhesabike.
Katika kaunti ya Embu, wito ulikuwa ni ule ule, huku gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire akiwahimiza wakazi wa kaunti hiyo kujisajili katika bima ya SHA. Mbarire akidokeza kuwa kaunti ya Embu iko katika nafasi ya 6 nchini katika usajili na kufikia sasa takriban watu 127,762 wamejisajili katika kaunti hiyo, ambayo ni asilimia 21 ya idadi ya wakazi wa kaunti hiyo.
As of November 2024, we have been able to register a total of 127,762 households, which is 21% of our population, under UHC, that is SHA and SHIF, positioning Embu County as the 6th county in the nation in terms of registration. I want to take this opportunity to urge all of you to please join and register as SHA members, which is free.
Magavana hawa wakisisitiza umuhimu wa kutosikiza porojo za kuwa bima mpya haifai au haifanyi kazi vyema, wakisema kuwa wengi wa wanaowapotosha ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha. Viongozi hao wakitupilia mbali madai hayo, wamesema kuwa tayari bima mpya imewasaidia wengi kupata matibabu bora bila malipo.
Usidanganywe na mtu yoyote yule ya kwamba hii SHA ni kitu mbaya.
Tafadhali msitusikize sisi politicians. Kwa nini? Mimi niko na insurance yangu, hata SHIF nimeanza kulipa. Huyu deputy governor ako na insurance cover ya health yake na familia yake. MCAs wote wa bunge wako na SHIF, wako hata na insurance zingine, wamejikinga na familia zao. Kwa nini kiongozi akuje kukuambia usilipe na ukigonjeka ni shida yako na familia yako?
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amewahakikishia wakazi wa kaunti hiyo usalama wa kutosha msimu huu wa sikukuu na hasa kutokana na dhulma za kijinsia. Aidha, ametoa wito kwa wanawake na wasichana kuwa waangalifu na wale wanahusiana nao, kwani usalama huanza na mtu binafsi.
Mama yetu pia tunasema tunaotambua na tunahakikisha kwamba mutakuwa na usalama wa kutosha.
So lazima kwanza mtu aweze kujichunga yeye kwanza kimaisha. Lazima tuelewe, ndio tuweze kukomesha hayo maneno ambayo mnasema kina mama hapa. Kama wazazi tuweze kushauri watoto wetu na vijana wetu wawe makini, wawe angalifu, na tunahakikisha kwamba pia wakati huu wa msimu wa sikukuu kutakuwa na doria na ulinzi wa kutosha. Maofisa wetu watatembea katika kila mahali kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha ili wananchi wetu waweze kusherekea kwa amani. Kulikuwa na shida kidogo kidogo hapa katika sub county ya Ndia, ya Kirinyaga West na pia hata katika Kirinyaga County. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanataka kuvuna mahali ambao hawajapanda, haswa wale ambao wanajiita wale wanaiba ng'ombe usiku. Kuna wale wanaiba ng'ombe ya watu usiku, watu wanaiba ng'ombe. Lakini nataka kuchukua nafasi ni shukuru viongozi wa usalama wa hapa wa sub county wakiongozwa na Bwana Mbogwa. Simama Bwana Mbogwa, na kamati ya usalama ya sub county ya Kirinyaga West. Hawa wameweza kufanya kazi mpaka wameweza kukata hiyo line ya wezi wa mifugo.
Ukiona wamama wameboeka ni kwa sababu tunapitia mengi. Serikali lazima iangalie akina mama. Kuna kitu ningetaka kuambia hata sisi wakina mama, lazima hata sisi tujikakamue.
Katika kaunti ya Mombasa, wamiliki wa hoteli wameripoti idadi nzuri ya wageni wakiwemo watalii wa ndani na wa kimataifa wakimiminika Mombasani na pwani, haswa wakati ya michezo ya EALA inapoendelea. Meneja mkuu wa hoteli ya Safiri John Yegon amesema kuwa hoteli nyingi zimejaa kwa asilimia 80. Aidha, wameomba serikali za kaunti na ile ya kitaifa kuhakikisha usalama unadumishwa msimu huu.
In terms of the season, what we'll request from the county and also for security, from the security forces, to ensure that we have enough lighting in our streets. I think for the city of Mombasa, what we require the most is more lighting, and as well as just security in general, to ensure that all our guests that are coming in during this period of season and this during period of celebration all have a lovely experience of the nightlife and of the day life as well. The other thing is about our KPLC. Power outages are one of the biggest challenges we have during this period because of the high consumption of power. So we do request for consistent power because it also goes a long way to increase our costs when we have to power our hotels with diesel, and the costs actually really shoot up. So it's our plea to the Kenya Power and Lighting Company and as well as the security entities to ensure that we have enough security and lighting for all our guests during this season. East African Interparliamentary Games has been a blessing to Mombasa. All hotels, majority of the hotels in Mombasa are full even before the festive season begins on the 20th of December. Of course, from the 20th of December, most hotels will be full.
We are glad to say that hotels are fully booked. This is the first time we are seeing a lot of activities happening around Mombasa. As a county, we've taken precaution to try as much as possible not to interfere.
Dakika ni 33 baada ya saa 2. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za Undugu, Undugu Leo na Undugu Matukio. Nimekuwa wako Sebastian Maria naye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.